Hello Bongo Tanzania, karibu sana kwenye E-Trend. Mimi naitwa the all time blessed presenter Mirado, lakini pia siko peke yangu, niko na Sarafin Jerry katika kuhakikisha tunakupatia story kutokea hapa kwenye E-Trend ya Rick Media. Bana, moja kati ya kitu ambacho nimeona tu discuss na tukizungumzia siku ya leo ni kuhusiana na msanii IBRAAH kutokea Konde Music Worldwide. Sasa kitu ambacho kimezungumziwa sana mitandaoni na watu ni kuhusiana na kulegalega kwa ahadi ambazo huwa zinatolewa na lebo hiyo, na hususan hapa katikati bana, tumepata taarifa tulitolewa na IBRAAH na pamoja na uongozi wa Konde Music Worldwide kuhusiana na kile ambacho wanaenda kutarajia kukitoa kwa msanii wao ambaye ni IBRAAH, na tuliahidiwa tarehe 20 huenda tukapata ngoma tatu ambazo zimepewa jina la Karata Tatu, ikiwa ni form fulani kama ya EP hivi. Sasa nikukaribisha kwenye E-Trend, nikwambie tu nguvu ya kutosha tunaitoa kwao Tecno Mobile TZ, wakiwa sasa hivi wana bidhaa yao mpya iko sokoni inayofahamika kama Tecno Camon 16S, moja kati ya simu bomba kabisa. Simu ambayo ina storage ya GB 128. Kwa hivyo kwa ambaye mpenda movie, ambaye unapenda kuweka mavitu mengi nini ukastore kumbukumbu zako, kwa hivyo zinaweza zikawa zinakaa vizuri kabisa bila simu kustack stack ama kufanya kitu chochote ambacho kitakukwaro hivi na nini, alafu ukawa fresh kabisa. Lakini pia Victor Electronics, hawa ni wauzaji wa vifaa vya umeme vya majumbani pamoja na ofisini. Unaweza ukawa check kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanapatikana kama Victor_electronics, alafu ukaagizia kifaa chochote kutoka kwao na wao wakakupatia. Lakini pia Lifeline Technology, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali za kisasa kabisa. Sasa unachotakiwa kukifanya na wao, unaweza ukawacheki kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz, alafu mambo yakawa marish kinoma noma. Waswahili wanakuambia unapokuwa muongo usiwe msahaulifu, si ndio?
Yes, Waswahili bana wana mambo yao bana, mpaka wanakuambia usiwe msahaulifu kwa sababu utakuja kuaibika mbeleni, unajua eh?
Sasa wewe kwa wewe unaonaje Sara, ni kwamba wamesahau, wamejisaulisha, walitudanganya, ama ni mambo tu ya management na nini yamekaa vile ambavyo wao hawakutaka?
Sema kwa Konde Music Worldwide huwa nashindwa kuelewa kwa sababu sometimes huwa nafikiri wasanii saa nyingine wanakuwa excited, wanatoa ahadi labda ambazo labda walijadili hawakupitisha na lebo, au inakuwaga ni hivyo, ila mambo yanaingiliana. Kwa sababu angalia hata Ushamba Remix tuliambiwa itatoka siku fulani, haikutoka, ikaja kutoka baadaye. Lakini ninachoamini ni kwamba karata tatu tutazipata, ila hata kama kwa kuchelewa tutalamba, tutaweka jokeli pale joka, alafu zitakuja nyingine, au vipi?
Of course unavyozungumzia na kusema kwamba pengine management ilikuwa haijapitisha, imeongelea tu. Ukiangalia mimi unajua nimeona Harmonize aliposti kwamba Karata Tatu itatoka tarehe 20 kama ambavyo IBRAAH mwenyewe alituarifu, lakini pia nikaona kwenye ukurasa wa Instagram wa Konde Gang nao pia ulikuwa umeposti kuhusiana na taarifa hiyo, na hata ukiangalia kwenye post karibuni tatu za nyuma ukiachana na ambao ameposti sasa hivi na karibuni kama masaa 5, ni kwamba ana hashtag ya ile ile Karata Tatu ameweka na nini, kwa hivyo
Na emoji za muziki muziki, eh?
oh yeah.
Labda atatoa, ndio maana anasema labda kuna mambo tu yameingiliana, ngoma zitatoka. Sasa sijui ni EP, sijui nini, yani hawajasema exactly ni kitu gani, ila ngoma tatu, kila ngoma ina jina lake kama ambavyo hapa inaonesha kwamba ngoma ya kwanza ni Mapenzi, ngoma ya pili ni Upande, hiyo ni featuring Skales kutoka Nigeria, na ngoma ya tatu ni Nimpende. Sasa inatoka lini? We don't know, kwa sababu tulikuwa tunatarajia kuipata jana. Jana ishapita, yani tarehe 20 ishapita. Na akichelewa chelewa tunavuka mwaka ujue.
Alafu ujue nimepitia pitia Instagram ni kwamba sio mara ya kwanza tangu ambapo ilitokea Harmonize aliahidi kwamba kutafanyika ile Harmonize Carnival ambayo itakuwa na siku tatu, lakini pia ikaahirishwa. Lakini kama haitoshi, Harmonize alituahidi kwamba atatoa album, lakini pia album yenyewe nayo akawa ameistopisha, nao akasema kwamba kuna ujio wa kutokana na ujio wa Killy pamoja na Chidi wanabidi watoke. Sasa yeye inabidi sasa asimamishe utoaji wa album yake.
Lakini mpaka sasa hivi tunapoongea bado hakuna chochote kilichofanyika kuhusiana na kile ambacho kilistopishwa. Sasa watu wanaongea mbona kama ahadi zao zinakuwa nyingi zile za uongo uongo, yani ni kwamba kila kitu kinaghairishwa. Ina maana wanafanya miemko, ni miemko ndio ambayo inapelekea wao kutangaza taarifa kama hizi ama ni vipi?
Ndio maana kwa uzoefu wangu nimejaribu kuchambua kiburudani zaidi kwamba sometimes msanii anakuwa excited kwamba ana project yake ambayo anatarajia kuitoa labda kwenye story, na manager ambao wako kwenye lebo yao wanakuwa wanaongea sema hii itapendeza labda tuitoe tarehe 20, wanatoa sababu zao na nini. Sasa ile mtu kabla alijaja labda tamko rasmi anaichukua, lakini kwa hii ya IBRAAH sijui iko tofauti. Kwa sababu hii si tumeona, kwa sababu mi habari ya kwamba itatoka tarehe 20 niliona kwenye peji yao ya lebo, sio kwa IBRAAH, sio kwa nani.
Oh yeah.
Ndio baadaye nikaangalia na kwa IBRAAH nikakuta. Kwa hiyo hii inaonekana ni mambo tu yameingiliana tu wenyewe, au sijajua yani exactly ni nini ambacho kimewasubirisha, lakini kiukweli kutoa ahadi kwa msanii alafu asitimize, hiyo inakuaga kufanya muziki wako labda wauchukulie poa, maybe unaona labda watu wanaanza kusema hii ni kawaida yao. Sio kwamba wewe ni mwanamuziki mbaya, lakini sometimes huwa unawaambia natoa siku fulani, kwa sababu hata hiyo posti unayosema masaa 5 yaliyopita nimepita kuiangalia, watu wana blame. Tushaweka bando ujue ngoma iko wapi? IBRAAH, unajua ikipita leo hatutaki ujue sijui nini. Kwa hiyo yani kila mtu alikuwa tayari, kama alitaka attention ya watu tayari kashaipata, kwa sababu watu tayari wanataka kuisikiliza ngoma. Sijui unanielewa ami.
Oh yeah.
Sasa pale ambapo hauwapatii ngoma kama walivyotarajia, unawachanganya. Ushanielewa? Ndio maana Eminem huwa anakaa kimya ile anakuja kutoa tu album. Hiyo ni nzuri kuliko kuahidi alafu usitoe. Bora ufanye surprise, lakini sio uahidi ionekane ulikuwa muongo. Ndo wakina Amirado wanaanza kusema, oh, ukiwa muongo uwe na kumbukumbu, which is sio kabisa. We sio muongo, ni mambo tu kuingiliana, unajua ze. Ndo maana wanasema usipokuwa na uhakika usiseme kitu. Yaani wanasemaga hauna kitu, hauna uhakika na kitu usiseme, kwa sababu Waswahili wanasema yatakutokea puani.
Oh yeah. Pengine mimi nadhani labda IBRAAH alikuwa tayari ameona mbona nimesha tengeneza ngoma, lakini baada ya kupata ile tuzo ya Upcoming Artist of the Year, ile tuzo imemfanya kama aone hebu nirudi sasa niende nikawaonyeshe kweli kwamba mimi ni mtu ambaye nimechipukia na ni mwaka huu mimi ndio nimefanya vizuri zaidi kuliko wengine. Labda amerudi kwenda kuzirekebisha na kuziweka sawa hivi ziwe za moto.
Mi nasemaga hii nabii yote majibu. Kwa hiyo unaweza ukakuta kweli kaenda kuzirekebisha, au tarehe kule zinasoma tofauti, leo ndo tarehe 20. Unajua kuna nabii yote majibu mzee wangu.
Oh yeah.
Inaweza ikatoka leo pia ikawa ni nzuri zaidi. Unajua watu wanatamani kuwasikia wasanii wanaowapenda kila muda. Ndio maana hata Alikiba alivyokuwa anakaa kimya, watu walikuwa wanasema yo King, tunakukubali ila ututendei haki. Walikuwa hawamwachi kwamba sio shabiki yao, kwa sababu wanachokipenda sio kasi ya kutoa muziki, ni muziki wake. Hata akitoa mara moja kwa mwaka still ni yule wanayemtaka, ni ule mziki ambao anaufanya, sio speed yake ya kutoa ngoma. Lakini sometimes watu wanakuwa na kiu, unanielewa?
Oh yeah.
Yaani ukiwa na kiu afu upate maji, sio kwamba maji yakija utakuwa uyatumii kwa sababu hujayapata kwa muda mrefu. No, utayatumia tena kwa hamu kubwa zaidi, sijui unanielewa. So kama watu wamekuamini, wamekupa uthubutu wao wa kukushabikia, upokee alafu wafanyie kazi, kwa sababu they deserve it. Ni muziki ambao unawafanyia wao, so give them.
Oh yeah, they deserve it. Na ndivyo ambavyo IBRAAH nadhani atakuwa na sasa hivi anajaribu kuhangaika pamoja na management yake kuhusiana na ahadi. Pengine labda iko nje ya uwezo wao. Tusijaribu tu kublame na kuona ni kwamba imekuwa vipi, kwa nini tarehe waliopanga imeahirishwa na nini. Pengine labda wamejaribu kuforce na kufanya kile walikuwa wamekiahidi, lakini imekuwa tofauti na wao walivyotegemea. Kama una chochote cha kuelezea kuhusiana na hii issue, unaweza ukacomment kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook, Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kwa upande wa YouTube tunapatikana kama Rick Media, alafu ukatuambia bwana kuhusiana na issue nzima ya kulegalega kwa hizi taarifa ambazo huwa zinatolewa na lebo ya Konde Gang Music Worldwide, alafu ukatuambia bwana, mbona kama mimi siwaelewi ama wanafanyaga vitu kwa miemko ama ni sawa kwa sababu labda issue fulani haikukaa sawa, alafu ikawa fresh kabisa. Karibu tena, karibu sana kupitia Rick Media. Unaweza ukapata taarifa hizi na nyingine nyingi, unaweza ukashare pia ili kuwa wa kwanza kupata taarifa kama hizi. Subscribe alafu turn on notification. Mimi naitwa The All Time Blessed Presenter, kwa niaba ya Serafin Jerry, bye bye.